Kuna kijana hata unaweza kumkuta chuoni anasoma labda kozi fulani. Ukimuuliza hata hiyo kozi anayosoma, kwa nini ameamua kusoma hiyo kozi, hakupi jibu. Au akikupa jibu atakwambia mjomba wangu ndo aliniambia, au babangu ndo aliniambia. Ina maana kwamba yeye hajui anachokitaka.
Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurin. Karibu tena kwenye episodi nyingine. Nimekuandalia na mtu wa nguvu sana, anaitwa Lightness Makondo. Lightness Makondo ni Executive Director wa Chase Your Dreams, lakini pia ni youth educator, anaelimisha vijana huyu. Ni mshauri, ni events coordinator na facilitator, lakini pia ni mzungumzaji mbele ya hadhara na ni mjasiriamali, lakini pia ni mama. Ni mama, yani ukisema mama manake ana watoto wake kadhaa ambao akipenda atatuambia, asipopenda fresh pia. Kwa hiyo nakukaribisha sana katika kipindi hiki. Leo tutazungumzia topiki yetu italenga zaidi maendeleo binafsi, personal development kwa Kiingereza, na tutaona ni namna gani hii kitu ina umuhimu kwenye maisha yako na namna unatakiwa ujitengeneze ili uweze kupiga hatua kuelekea pale ambapo unataka kwenda. Lightness ametuandalia mambo mengi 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 sana katika hii mada ya siku hii ya leo. Ninaamini hatutatoka kama tulivyoingia. Hata mimi mwenyewe nina shauku kubwa ya kumsikiliza. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Hujawahi kusubscribe, make sure una subscribe kwenye familia hii yetu ya watu wenye mawazo chanya na wanaopenda kujifunza, lakini pia hakikisha unakuwa sehemu ya kusambaza ujumbe kwa watu ambao unadhani wana uhitaji. Karibu sana, this is FixYou. Karibu sana Lightness.
Asante sana.
Haya, nimekutambulisha hivyo, pengine labda ungependa kujitambulisha zaidi watu wakusikie.
Yeah. Yes, mimi naitwa Lightness Makondo. Ni kama alivyonitambulisha kwa ufupi, mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Chase Your Dreams Organization. Ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kumwezesha kijana na kumtia moyo kwamba ndoto zake zinawezekana. Kwa hiyo tunawezesha vijana kwa kutoa elimu na vitu kadha wa kadha. Tuna programs mbalimbali ambazo zinafanya utekelezaji sasa wa malengo ya kumwezesha kijana. Yes, na pia ni youth educator, kwamba naenda mashuleni kwa sababu nina programu ya kielimu. Kwa hiyo wanaenda mashuleni kuelimisha vijana masuala mbalimbali ambayo leo nafikiri tutaenda kuelezea. Mojawapo ni hiyo personal development, yani maendeleo binafsi. Yeah, kwa sababu naweza nikasema kwa nini niliamua kufanya hichi kitu? Yani kwa nini niliamua kuwa na taasisi? Japo hujaniuliza, lakini nafikiri labda niwaweke watazamaji wetu, niwaweke wazi. Kwa nini niliamua kufungua taasisi ambayo itawezesha vijana? Naweza nikaongelea katika sababu nne. Cha kwanza kabisa, maisha yangu binafsi. Mimi ni msichana, naweza nikasema ni binti ambaye nilijitambua mapema sana. Yes, lakini kutokana na mazingira ambayo nilikulia, mimi nilijikuta tu nimejikuta tu nabeba majukumu nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nikajitambua mapema sana. Na kuna vitu vingi ambavyo ndo tutakwenda kuvizungumzia baadaye ndio vilinisaidia mimi hata kufika hapa nilipo. Cha kwanza. Cha pili, kuna wakati fulani nilikuwa naajiriwa kabla sijawa mjasiriamali, nilikuwa naajiriwa. Wakati nafanya kazi ya kuajiriwa, bahati nzuri nikapewa jukumu la kusimamia. Mimi niko vizuri sana kwenye swala la kupiga kazi, yani kufanya kazi, najituma sana. Na katika kujituma huko sasa unakuta mara nyingi bosi anaona huyu anaweza akasimamia kitu fulani. Kwa hiyo nikawa nimekabidhiwa kampuni ya mtu nikawa nasimamia, yeye sio Mtanzania, ni Mkenya by that time. Kwa hiyo katika sasa kusimamia sasa ndio bosi mwenyewe wa kwenye ofisi ya. Kwa hiyo kuna wakati sasa tunakuwa tunatafuta wafanyakazi kwa sababu ilikuwa ni kampuni ya marketing, wafanya marketing. Kwa hiyo wakati mwingine tunatafuta watu wa kufanya kazi sasa ya kwenda kuuza products zetu na nini. Kwa hiyo wakati tunawafanyia interview, Vijana sasa wanaokuja wale fresh from colleges au universities wanakuja pale tunawafanyia interview. Kwa hiyo katika kuwafanyia interview unagundua kabisa kuna vitu wamelack, hawana. Unakuta mtu hawezi kujieleza, unakuta mtu hana confidence, unakuta mtu uvaaji wake haueleweki. Lakini huyo mtu ukiangalia cheti chake kina GPA nzuri sana, lakini kuna vitu analack. Kwa hiyo pia hiyo ni sababu ya pili iliyopelekea mimi kuamua kuanzisha hichi kitu. Sababu ya tatu ni nimewahi kuwa kiongozi kwenye mambo mbalimbali, especially kanisani. Niliwahi kuwa kiongozi wa vijana. Sasa ukishakuwa kiongozi wa vijana, ina maana vijana wanakuwa wewe ndo kimbilio lako, ndo kimbilio lao. Kwamba kijana akipata changamoto, hana nauli, hana nini, au labda unakuta kuna mazingira anaishi magumu, unakuta sasa wewe ni kiongozi, lazima akufuate. Sasa na mimi uzuri namshukuru Mungu amenipa, tuseme amenipa haiba ya ucheshi. Ni mtu ambaye sijivuni na sijivungivungi. Kwa hiyo vijana unakuta wamenizoea sana. Kwa hiyo mtu mpaka anakuja anakuelezea shida zake za ndani kabisa, labda unakuta anakaa mahali anapitia magumu. Kwa hiyo namshauri, namtia moyo, labda mnaomba pamoja. Baada ya hapo sasa yule mtu anaenda kule anafanikiwa. Kile kitu ambacho ulimshauri, anarudi. Anakuambia nani Lightness, nimefanya hivi na hivi ulivyonielekeza nimefani. Kwa sababu wakati mwingine unakuta kijana anapitia changamoto, lakini wakati mwingine yeye pekee mwenyewe ndio chanzo cha yale matatizo.
Umefanikiwa.
Kuna mtu unaweza kukuta anakaa labda kwa ndugu, labda jamaa, labda haishi na wazazi. Which hata mimi nimepitia hiyo, mimi nimelelewa na watu baki. Kwa hiyo unakuta anakuja anaanza kucomplain sasa, ile malalamiko. Lightness, mimi naishi, unajua mimi siishi nini, nasaidiwa tu na ndugu zangu wananyanyasa, wananifanya nini, unaanza sasa kumhoji, ratiba yako ikoje, unafanya kitu gani saa ngapi, shule unaenda saa ngapi na nini. Unakuja kujua kwamba yeye ndo tatizo wakati mwingine, sio wale ndugu. Kwa hiyo sasa unamnyoosha kwa staili ile kwamba badilika wewe kwanza. Ehe, badilika wewe alafu uone kama wale watakutreat vile ambavyo wewe unasema wanakutreat. Kwa hiyo wakati mwingine shida inakuwa ni kwa kijana mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu tena ikanipelekea kuwaza kitu kama hichi. Ya nne ndo tunasema sasa unakutana na vitu tu vya vijana. Kila unapoenda unasikia tu msukumo. Kwa hiyo nikajua hichi ili ni kusudi Mungu amenipa. Kwa hiyo ndo maana nikaanzisha Chase Your Dreams Organization. Yeah. Hivyo vitu vinne ndo vilinisukuma.
All right.
Yes.
Wow, that's amazing. Inaonekana unajua kabisa unakoelekea wewe.
Yes, I know.
Haya, nije kwenye mada ya msingi ya leo. Maendeleo binafsi wewe ni unaweza kusema ni nini?
Maendeleo binafsi, kwanza ndani yake maendeleo binafsi na vitu kama vitatu. Lakini kwa haraka haraka mtu ukizungumzia maendeleo binafsi ina maana kwamba ni ukuaji wa mtu. Jinsi ambavyo unakuwa. Isiaidha kwenye eneo la elimu, isiaidha kwenye biashara, kazi, chochote kile unachofanya na unatamani kifanikiwe, unapokuwa unakuwa kwenye lile eneo au wewe mwenyewe binafsi, basi hiyo ndio maendeleo binafsi. Unaona, kwa sababu mimi naamini maendeleo, ukuaji ni kama maua. Ukuaji ni kama maua. Maua ukiotesha ua, alafu ukawa ulimwagilii maji, ukawa uliwekei mbolea, ukawa ile ua uangalii kama linapata labda mwanga, kuna maua yanahitaji mwanga, wewe umeliacha sehemu ambayo halipati mwanga, lazima lile ua litakufa. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo ili lile ua lisife, ni lazima kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili lile ua liweze kukua na kuendelea na kutoa matunda. Au kama ni mti wa matunda, yeye utoe matunda. Kama ni ua litoe sasa, lichanue, litoe yale maua mazuri ya rangi mbalimbali.
Nichanue. Yes.
Yes. Kwa hiyo mimi kwa ufupi huwa nasema maendeleo binafsi ni ule ukuaji wako. Yes. Lakini ndani ya maendeleo binafsi sasa nimegawanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni self awareness, ambayo tunasema ni kujitambua.
Kujitambua.
Ehe. Kitu cha kwanza kabisa mtu akitaka akue katika eneo lolote au yeye mwenyewe binafsi akue, ni lazima ajitambue kwanza. Na ninapoenda mashuleni, kama ambavyo nimesema nina programu ya kielimu ya kwenda mashuleni, na kwa sababu ya experience yangu nikaona kwamba vijana wengi unakuta hajitambui. Kuna kijana hata unaweza kumkuta chuoni anasoma labda kozi fulani. Ukimuuliza hata hiyo kozi anayosoma, kwa nini ameamua kusoma hiyo kozi, hakupi jibu. Au akikupa jibu atakwambia mjomba wangu ndo aliniambia, au babangu ndo aliniambia. Ina maana kwamba yeye hajui anachokitaka. Yaani yeye anafuata anachoambiwa.
Anachoambiwa.
Ina maana yeye kama yeye bado hajajitambua. Kwa hiyo self awareness It's all about kujitambua mtu, na anapojitambua ina maana atajua anataka nini kwenye maisha. Na akijua anataka nini kwenye maisha, sasa atatafuta sasa njia ya kufikia kule anakotaka kwenda.
Mm.
Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo self awareness ni muhimu sana katika ukuaji wa mtu.
Yes.
Lazima mtu ajitambue. Ni kama ambavyo mimi ilifika mahali
Mm.
nikaona kwamba mimi yani kuna yani kwa mfano kipindi naajiriwa, ilifika mahali nikasema mimi naona ajira sio kitu changu.
Mm. Mhm.
Sijui umeshanielewa. Yani ajira sio kitu changu. Mimi yani nasikia natamani kufanya vitu vingine zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo nilipotambua nataka kufanya nini, nikaanza sasa kutafuta sasa njia ya mimi kuendea kile kitu ambacho nataka kukifanya. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Namba mbili, katika ukuaji tunatakiwa tuwe na ile behavior au mindset change. Watu wengi wanakwama kwenye maisha, hawakui kwa sababu kuna vitu hawataki kubadilisha kwenye maisha yao. Kuna vijitabia. Sijui umeshanielewa.
Mm.
Kuna vijitabia ambavyo vinamfanya mtu anakuwa yuko pale pale. Anakuwa asogei. Yaani na hatimaye, yani anakaa pale pale na hatimaye mpaka anakuja kama nilivyosema ukuaji ni mfananisho na ua.
Mhm. Mhm.
Ua lazima lijongee, likue, lichanue, lifanyeje, au kama ni mti utoe matunda.
Mm. Utie mbolea, umwagilie, utoe magugu.
Sijui umeshanielewa. Na ukiona kwamba labda ua lile kama kuna sehemu lina nini ukate kajani kamoja.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna miti mingine lazima ukatie katie hivi ili liweze kuchipua vizuri.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo na kwa upande wa binadamu ni hivyo hivyo. Kwamba kuna baadhi ya tabia tunatakiwa tuziache. Kwa mfano, kuna watu wana tabia ya kupenda kuahirisha ahirisha vitu. Mtu anatamani sana akikuona unafanya kitu, wow, kuna mtu mimi siku moja aliniuliza kwamba Lightness, wow, yani unafanya vitu vizuri, si na nini. Lakini ukifuatilia maisha ya yule mtu unagundua kabisa kwamba huyu mtu huwa anatamani kufanya vitu na anaandika kabisa. Siku hizi tuna mambo ya sijui andika kwenye vitabu, andika kwenye diary, sijui nini na nini, malengo yako sijui nini. Kweli anaandika. Lakini sasa kuyafuatilia yale malengo aliyoyaandika, hapo inakuwa ni shida. Au anasema nitafanya leo, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, siku zinazidi kwenda, kile kitu hakifanyeje?
Mm.
Hakifanyiki. Kuna mtu unakuta ana tabia ya uvivu.
Mhm.
Mimi nikiendaga makanisani kufanya semina huwa nawaambia vijana, wakati mwingine tunaomba Mungu sana. Kweli tunaomba Mungu, sio kwamba hatusikii.
Mm.
Lakini Mungu anaangalia unachukua hatua gani
Mm. Mm.
kwa kile ulichomuomba, kwa sababu huwezi ukamwomba Mungu afu kakaa tu hapo hapo.
Mm.
Lazima uchukue hatua ya kufanya, ya kuanza kufanya hata kama kwa udogo.
Yes.
Unajua vijana wengi wanafikiri mafanikio ni mtu analala anaamka kesho ta ameshakuwa tajiri.
Mm. Mm.
Hapana, lakini mafanikio ni hatua, ni mchakato.
Mm. Ni mchakato.
Mentor wangu anasemaga, Rodrick Nabe, huwa anasema mafanikio ni mchakato.
Mm.
Kwamba kuna hatua ndogo ndogo zile unazozichukua, usizichukulie poa.
Mm.
Yaani unaweza leo umepiga haka hatua hivi, yaani usikachukulie poa kale hatua.
Mm.
Kale hatua katakupeleka kwenye hatua nyingine na nyingine na nyingine.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu unakuta ni mvivu tu by nature. Alafu anataka vitu vitokee.
Amekaa tu.
Vitu vinatokeaje wakati wewe umekaa tu?
Mm, mm.
Sijui umeshanielewa.
Anasema bwana mmoja umenikumbusha hapo, anaitwa TD Jakes.
Yes.
Alikuwa anazungumza kwenye mahojiano na pasta mmoja huko, akasema kwamba Mungu hakutengeneza meza wala kiti, ila alitoa mti.
Yes.
Mti ndo aliouleta kwamba huu utakuwa ni mti. Mti uko pale, unaweza ukaupita ukatumia kivuli ukasepa. Lakini akaja mwingine akaona meza, akaja mwingine akaona kiti, akaja mwingine akaona deko kama hiyo, akaja mwingine. Kwa hiyo ni mtu kuchukua hatua kama unavyosema, ni kuchukua hatua.
Kabisa. Yes.
Vijana wengi wa makanisani wana changamoto ya kuomba na kutokutenda. Yaani hivi vitu, omba tenda, omba tenda.
Kabisa.
Sasa wewe unasubiri mti ndugu yangu geuke uwe meza ukupate chumbani.
Yaani vijana, hii ni changamoto kubwa sana waliokuwa nayo.
Lazima Mungu anakuonyesha kwamba huu mti unaweza ukatoa kitu fulani, unaweza ukatoa kitu fulani. Huu mti unaweza ukatengeneza hiki. Vitu kibao vinatengenezwa na miti sasa hivi, vitanda, sijui nini nini. Lakini ni mti tu ule ule mti ambao wewe unaupita unaona ni kivuli tu unatengeneza, unaondoka zako. Mwingine anaona vitu vingine.
Vitu vingi sana, yes. Kwa hiyo ndio hivyo, vijana wengi tumetawaliwa na uvivu kwa kweli.
Mm.
Hatuchukui hatua. Kuna vitu kama nidhamu.
Nidhamu binafsi.
Mm. Mm. Hapo ndo changamoto.
Watu hawana, vijana hawana nidhamu. Yani, na sio vijana tu, nisiwalaumu vijana sana, lakini sema kwa sababu ni watu ambao ndo nadili nao sana, ndio maana neno vijana limenikaa sana.
Mm. Mm.
Lakini in general, yani watu wanashindwa kufikia mafanikio kwa sababu ya kukosa nidhamu. Nidhamu binafsi.
Mm.
Watu wanakosa nidhamu ya muda.
Mm.
Wanakosa nidhamu ya muda. Tumezoea kuambizana sisi bwana Waswahili, sijui ni hicho kinatufanya ndio maana tufanikiwi.
Mm.
Ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Mimi nakwambia ukianza kuzingatia muda, utaona mambo yako yanaenda vizuri sana. Mimi huwa nawaambia vijana, yani zingatia muda, zingatia ratiba zako, ziende na ule muda uliopanga.
Yes.
Kwa sababu usipozingatia ratiba na muda uliopanga, ina maana tayari unaingia kwenye kuahirisha.
Mm.
Lakini kama umejiwekea kwamba muda fulani unatakiwa nifanye jambo fulani, ratiba yangu inasema hivi, muda fulani natakiwa nijisomee, huo muda utumie kweli kujisomea.
Mm.
Ukimaliza hapo endelea na ratiba zingine, lakini ule muda usipoutumia, wanasema muda ni pesa.
Mm.
Ukija kwenye masuala ya kikazi huku na nini, muda ni pesa. Mtu anapo kuchelewesha bila sababu, ina maana amekupotezea pesa.
Yes.
Sijui umeshanielewa. Huenda kwamba ule muda angeweza kutumia kufanya mambo mengine.
Mm.
Ndio maana wanasema muda ni pesa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanakuwa hawana nidhamu kwenye swala la muda. Unaidiana na mtu tukutane. Kwa kweli mimi
Ila suala la muda jamani ni changamoto hapa Tanzania.
ni changamoto, ni changamoto. Mimi apart from kuelimisha vijana huwa ni facilitator wa events mbalimbali za wanawake.
Mm. Mm. Mm.
Huwa naenda kufundisha mambo ya muonekano, usafi, afya.
Mm. Na kwa kweli uko vizuri.
Yes.
Kuanzia muda mpaka muonekano.
Unaona? Sasa nilivyoanza kufanya hii kazi, unakuta naenda ukumbini, niko smart. Ukiniangalia juu mpaka chini, niko smart. Alafu nime keep time. Nafika pale saa nyingine unakuta watu ndo wanatengeneza tengeneza meza, ndo wanamalizia mapambo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najiuliza, nani niliambiwa nifike event inaanza saa 3 asubuhi. Mimi nimefika saa 2 kwamba nimejipa 1 hour extra au half an hour extra ili kusudi nijiweke sawa na nini, labda kuna kupotea, saa nyingine ukumbi ufahamu na nini. Kwa hiyo natoka nyumbani mapema. Kwa hiyo nikiwa najua kabisa kwamba event inaanza muda fulani, mimi naamka masaa 2 kabla. Najua hayo masaa 2 yatanitosha kuoga, kutengeneza baka uso kangu, kuweka vitu vyangu vizuri, na nitaondoka nyumbani nikiwa nimerelax. Yaani sina ile papara, traffic sijui nini, traffic jam na nini, unaona? Wengi excuse zetu ziko hapo. Na ndio excuse ndio zinafanya sisi tunakuwa kwa kweli kufanikiwa kwetu kunakuwa kwa kusonga songa sana kwa sababu hatuzingatii. Kwa hiyo unafika kwenye ukumbi unajikuta uko peke yako. Ukumbi mzima.
Mm.
You are like, hey, yani hapa ukumbini niko peke yangu, alafu watu ndo wanatengeneza sasa. Kwa hiyo wanakuja pale, tunaomba samahani, ndo waanze kuvisha viti, waanze kuvisha meza.
Mhm.
Sasa unajiuliza, yani unakuta unakaa pale una maswali mengi. Hivi bango limesema event inaanza saa 3.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni saa 3 kasoro. Hawa watu ndo wanapamba.
Mm.
Yani unakaa pale, yani unaweza ukakata 2 hours, event inakuja kuanza saa 6.
Mm.
Mpaka ikafika mahali sasa nikawa nasema sasa ni wai yani. Sasa nikajikuta mpaka na mimi sasa naanza kubadilika, kuadapt.
Unaanza kuadapti. Mm. Mm.
Unaona, naanza sasa bwana event zenyewe hizi wanakuambia saa 3 lakini kumbe saa 6.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaanza slowly kuchelewa kuchelewa. Lakini ilifika wakati nikasema hapana, this is not my thing. Hii sio tabia yangu Lightness.
Mm.
Tabia yangu mimi ni kuwa punctual, ni kuzingatia muda. Na hicho ndo kitu ambacho kimenifikisha hapa nilipo. Sipashi kufata mkumbo. Kwa sababu haya ni maisha. Kila mtu ana maisha yake.
Mm.
Kila mtu kuna vitu vyake ambavyo havihusiani na mtu mwingine. Na hata siku ya kuondoka, kuzaliwa ulizaliwa peke yako.
Mm. Yes.
Siku ya kuondoka duniani unaondoka peke yako.
Unaondoka peke yako.
Why ni adapt vitu ambavyo mimi havinijengi? Kwa hiyo nikawa tu naendelea hivyo kuwahi na nini, mpaka kuna dadangu mmoja huyo ndo alikuwa mwandaaji wa hizo events. Akawa anasema kabisa, jamani, yani ukimwalika Lightness kwenye event zako, yani utafurahi.
Mm.
Kwanza anakuja smart, alafu anazingatia muda, unaona? Kwa hiyo kwenye swala la muda kwa kweli sisi wa Tanzania naweza nikasema ni janga kubwa sana.
Mm. Ni janga.
Yaani ni janga kubwa sana. Kwa hiyo vijana nawahusia kwa sababu najua wao wako kwenye ukuaji bado wanaendelea kukua. Huwa nawahusia sana wawe na nidhamu ya muda. Tunakuja swala la nidhamu ya pesa.
Mm. Mm.
Nidhamu ya fedha.
Mm.
Vijana wengi hawana nidhamu ya fedha.
Mm.
Na sasa hivi tuko kwenye mambo ya utandawazi, teknolojia, simu hizi zinakula pesa vibaya mno. Yaani kijana anaweza akawa na hela leo, kesho hana hela, kanunua bando. Lakini ukimuuliza ile bando umelitumia kufanya nini au umejifunza nini?
Kutumia lile bando hamna cha maana, ni anaingia tu mradi tu aangalie nani kaposti nini, aangalie tu nani vibweka, umbea na nini.
Umbea.
Lakini mimi nawaambia jamani, jitahidi kuwa na nidhamu ya fedha. Umetumia pesa yako kuinvest kwenye kitu, invest kitu ambacho unaona kitakuletea matokeo mazuri kwenye maisha yako. Umeweka bando sawa, je, umelitumia kusoma? Je, umelitumia kujifunza vitu mtandaoni ambavyo vinakujenga wewe kama wewe? Au bando unalitumia tu kufanya udaku na nini? Unaona? Kuna vijana ambao hawezi kuweka akiba. Swala la kuweka akiba, kujiwekea akiba, yeye anajua tu mimi niko chuo, nikimaliza chuo shangazi yangu atanitafutia kazi yuko wizara fulani, baba yangu si yuko taasisi fulani atanitafutia kazi, lakini hawajui kama maisha huwa yanabadilika.
Mm.
Na yule shangazi uliomtegemea kwamba atakutafutia kazi, huenda kwa wakati huo asiwe tena pale kwenye kile kitengo.
Mm. Mhm.
Lakini unapojiwekea akiba, utarudi mtaani, maana kuna maisha baada ya shule.
Mm.
Utarudi mtaani. Unavyorudi mtaani, ile akiba uliokuwa unajiwekea kidogo kidogo inaweza ikakusaidia ukafanya kitu. Sijui umeshanielewa.
Mm.
Lakini unakuta vijana wengi hawana plani ya kujiwekea kujiwekea akiba. Akifika mtaani mambo yameshabadilika jinsi alivyokuwa anayaona akiwa chuo, anakutana na maisha halisi sasa ya mtaani.
Mm.
Anaanza sasa kulaumu. Oh, mimi mpaka sasa hivi sijapata kazi. Alifikiri kwamba akimaliza tu chuo atapata kazi.
Mm.
Lakini kumbe mtaani wako magraduates wengi na hawana kazi. Ndio anaanza sasa kusumbua watu. Oh, fulani hajanitafutia kazi, ni kulalamika, ni kulaumu.
Mm. Mm.
Sijui nilifikiria, yani unaanza kutoa tu lawama, lawama, lawama. Aya, nimewaomba mtaji hawajanipa mtaji. Labda anakaa sasa anaona kwamba nifanye kitu. Labda biashara yoyote hata kama ni ndogo nifanye.
Mm. Mm.
Anaanza kulalamika sijawezeshwa mtaji. Lakini kama ungekuwa ulikuwa unajiwekea akiba, ile pesa ingeweza kukusaidia. Kwa sababu tuongee ule ukweli.
Mm.
Sasa hivi ndio unaweza ukapata watu wakakuwezesha, lakini hata wale wawezeshaji wenyewe wanaangalia wewe umefanya nini.
Yes. Mm.
Kwa mfano mimi kwenye taasisi nina programu hiyo ya kuwawezesha vijana kwenye swala la kiuchumi ambayo bado naitafutia wadau.
Mm.
Lakini mimi sitaenda kuwezesha kijana ambaye sijaona amefanya kitu.
Mm.
Nawezesha kijana ambaye naona angalau alikuwa na mtaji wa 50,000 lakini ameweza hata kufanya biashara ya karanga au ameweza hata kufanya biashara ya ubuyu. Yaani kuna vibiashara hivi vidogo dogo vinakuingizia kwa siku vishilingi 2, shilingi 3.
Mm.
Yule ndo wa kumwezesha kwamba unaenda unamuongezea kwamba angalau umeona anafanya kitu. Sasa mimi nakuja kukuwezeshaje wewe ambaye umekaa sijaona umefanya chochote? Naamini vipi kwamba hiyo hela nikikupa utafanya kitu? Kwa hiyo tunasapoti wale ambao tayari tunaona wana kitu, wanafanya kitu. Hata kwenye Biblia tulisoma story ya yule wale watu ambao walipewa zile nini talanta.
Talanta. Mm.
Unakumbuka hiyo story kwenye Biblia?
Mm.
Yule aliopewa moja akaenda akaizika.
Hiyo. Yes.
Yule aliopewa mbili akazalisha.
Akazalisha.
Na kuna mwingine tena sio alipewa tatu.
Mhm. Walikuwa watatu.
Akazalisha. Yule wa
Wawili walizalisha, mmoja hakuzalisha kabisa akanyang'anywa.
yes, na akanyang'anywa. Kwa hiyo ina maana wewe ambaye unakuwa ufanyi chochote, lazima utanyang'anywa tu.
Eh, mm, mm.
Wataongezewa wale.
Huo mfano mimi kidogo unanisumbuaga sana kwa sababu naonaga kama yule ambaye alinyang'anywa alikuwa mwaminifu.
Hapana.
Alipewa afu akarudisha kile ambacho kwa uaminifu.
Hapana, hawakupewa kwa nia ya kwamba ya kunani, walipewa kwa nia ya kufanyia kazi kile walichopewa.
Mm, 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 mm,
It's like mtu unapokuwa na kipaji, unapokuwa ukifanyia kazi kipaji chako, automatically kinakufa.
mm. Yes.
Unapokuwa uonyeshi kwamba wewe unaweza kufanya kitu fulani, kile kitu automatically kinakufa.
Mm, mm,
Hata kwenye upande wa ndoto huwa nawaambia watu au vijana nawaambia, usipoifuatilia ndo maana taasisi yangu inaitwa Chase Your Dreams, fukuzia ndoto zako.
mm, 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 mm,
Kwamba usipo, sawa una ndoto, lakini usipoifukuzia ndoto yako ni rahisi kuzimika, kufa.
mm, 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 mm.
Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo ni lazima ndoto uifukuzie kila siku. Fanya kakitu kwa ajili ya ndoto yako iendelee kunini?
Yeah. Mm, mm.
Kuendelea yani uendelee kuifikia ile ndoto.
Yeah. Kuna bwana mmoja anaitwa Myles Munroe, marehemu Dr. Myles Munroe. Alisema kwamba kipaji ni zawadi ya Mungu kwako, lakini unapokitumia kipaji chako kubariki wengine, hiyo ni zawadi yako kwenda kwa Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wengi mmezawadiwa, wako kibao hapo wamezawadiwa vipaji.
Lakini hawavitumii.
Ndio maana sehemu yenye utajiri mkubwa ni makaburini.
Kabisa. Kabisa.
Sehemu yenye utajiri mkubwa hapa duniani ni makaburini.
Sababu zimelala ndoto nyingi.
Nyingi, yani kule kuna wapishi, kuna vyakula ambavyo havikuwahi kupikwa, kuna vitu ambavyo hawajatibu, hawajawahi kutibu, yani kuna vipaji vingi vimezikwa pale.
Nyingi sana ambazo Pikwa madokta ambao hawajatibu.
Na wengine pengine tunaweza tukasema, wakasema labda premature death, sawa, lakini kuna ambao mtu ameishi
Kabisa. Ameishi kabisa.
na ameishi na zile prompt za kumuonesha kwamba nenda hivi nenda hivi, lakini anakomaa na kitu kingine. Mwisho wa siku anakuta muda umemtupa mkono, hana tena cha kufanya.
Ni kweli.
Kwa hiyo anakufa, lakini anakufa na kitu chake kikiwa tu kimo kimetulia mle, ndo ile talanta unanyang'anywa.
Unanyang'anywa. Unaona. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa na ndoto lakini usipoifanyia kazi ndoto yako.
Mm.
Yaani usipokuwa kila siku unafanya kakitu kinachohusiana na ndoto yako, lazima ife.
Mm. Mm. Lazima ife.
Inafikaga mahali utakata tu tamaa, utaona mbona umri umeenda, au vinaibuka vitu vingine tena vinakusahaulisha ile ndoto yako.
Yes. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta hivyo. Kwa hiyo self discipline ni kitu cha muhimu sana.
Mm.
When you talk about discipline, I mean confidence.
Mm.
Kuna vijana ambao wana lack confidence. Kwa nini? Kwa sababu hawabadilishi yani tabia zao, hawabadilishi mienendo yao. Sijui umeshanielewa.
Mm.
Kitu kinachochochea confidence pia ni tabia ya mtu.
Mm. Mm.
Sijui umeshanielewa. Kuna vitu ambavyo ukiviondoa kwenye maisha yako ambavyo unaona vinazuia ukuaji wako. Kwa mfano mimi nakumbuka mara ya kwanza nilienda mahali nilipewa mic niongee, sikuweza kuongea.
Mm.
Lakini sio kwamba nilikuwa sijui.
Mm.
Yaani najua vitu vingi, lakini kwa sababu tu yani kutokujiamini.
Mm. Kutokujiamini.
Kwa ile kutokujiamini kukanifanya nikaonekana kwamba sasa sijui chochote, nikaonekana kwamba Lightness amezingua, Lightness nini, sijui umeshanielewa.
Mm.
Lakini kumbe najua vitu vingi, lakini ni kwa sababu nimekosa nini?
Mm.
Confidence. Kwa hiyo ili uweze kupata confidence kwenye maisha, uweze kujiamini, ni lazima uondoe baadhi ya tabia ya hofu hofu, wasiwasi kwamba au watanionaje?
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu ndoto zao hazijatimia kwa sababu ya ile watanionaje?
Mm. Mm. Mm.
Nitaweza kweli? Yaani kuna mtu anajiuliza maswali ambayo hata kwa wakati huo hayana majibu.
Mm. Mm.
Lakini ukisema kwamba yule ameweza ana nini?
Mm.
Mimi nishindwe nina nini?
Mhm.
Naweza.
Naweza.
Kweli ukachukua hatua?
Alafu watu tunasahau kwamba maisha, yani umekisema hichi kitu kwamba maisha ni ya kwako. Yaani watu wataongea siku mbili tatu afu wataacha, lakini wewe utaendelea kuishi.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanzoni watu lazima wazungumze
Na wanaweza wasikuelewe.
na wanaweza wasikuelewe, lakini kadri unavyozidi kufanya baadaye utashangaa, he, kaweza bwana.
Nikupe mfano mimi kidogo. Wakati sasa ndo nimesema mimi nataka kufanya ndoto yangu. Nataka nifanye kusudi langu la vijana.
Mm, mm,
Kwa hiyo nikasema sasa hivi mambo ya utandawazi, lazima nitumie platforms za na kipindi hicho sasa ndo Facebook iko kwenye Instagram, si ni imekuwa tu hivi karibuni.
mm. Niko kwenye chate. Mm,
Kwa hiyo nikasema ngoja nitumie platform ya Facebook kuweza angalau kujiwekeka kwenye jamii hivi kidogo, na mimi angalau hata nikianza kufanya vitu vyangu watu wajue nafanya nini.
mm, mm,
Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ngumu sana watu kunielewa.
mm,
Yaani unaweza ukafika pale, kwa sababu mimi pia ni mwandishi, yaani naandika, ni mwandishi, yani ni mtu naweza nikakaa nikapata kawazo hivi nikaandika shi, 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 yaani naweza nikaandika hata mgazeti hata miwili mitatu, yani kakitu hivi, lakini nikaandika nikaandika nikaandika.
mm,
Unaona? Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawanielewi. Kwanza wanaona naandika magazeti, naandika mavitu marefu. Na unajua tena wabongo hawapendi kusoma. Wanasema ukitaka kumficha kitu cha thamani mbongo, mpe kwenye maandishi. Hatosoma. Sijui umenielewa. Na hicho ni sababu mojawapo pia ya watu kutokukua.
mm,
Yaani watu tunapenda kuignore vitu. Yaani hutaki kuuliza kwamba hiki, yaani kuwa curious kwamba hiki ni nini. Fungua angalia, huyu ameandika huu mgazeti, mgazeti unahusu nini? Mbongo yuko radhi asome mgazeti wa misuto, michambo, sijui nini, umbea umbea na nini, lakini kitu ambacho kitamuongeza yeye hasomi. Tena mama magazeti ule anaandikaga migazeti. Sio umeshanielewa, lakini ilifika mahali sasa nikaanza kupunguza. Nikawa naandika kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu hawakuelewi kwamba huyu mbona tunaga anaandika andika tu, mara anapost tu video zake sijui nini nini, mbona hatumuelewi?
mm, mm,
Unaona eh? Kwa hiyo lazima watu, kuna watu kabisa ndugu zangu walisema Lightness anapenda show off sana.
Yaani huko Facebook ukiingia, yani yeye ni show off tu. Sijui umeshanielewa. Kumbe hawajui wewe una malengo gani au una kitu gani au unaona nini.
Mm. Mm. Au unaona nini? Mm.
Sasa hivi ndo wanaona ha, kumbe Lightness lengo lake lilikuwa ni hili.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine binadamu anaweza asikuelewe, lakini pale atakapokuona sasa unafanya kitu na kinaenda kufanikiwa au ndo kimeshafanikiwa, ndo ana kumbe alikuwa lengo lake ni hili.
Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine huwezi ukazuia watu kukujaji vibaya, huwezi ukazuia watu kuongea, lakini cha msingi ni wewe kusimama na kile ambacho unakiamini.
Mm. Mm.
Sijui umeshanielewa?
Mhm. Hapo nimekuelewa.
Ehe. Na cha tatu sasa kwenye maendeleo binafsi, cha kwanza nimeongelea self awareness, alafu nikaja hiyo mindset au behavior change.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Cha tatu sasa ni hiyo kubuild skills.
Mhm. Kujitengenezea ujuzi.
Life skills, kujitengenezea juzi mbalimbali.
Mm.
Wengi tuna lack skills. Unaweza kukuta mtu amesoma vizuri sana, ana GPA nzuri sana, au hata ana degree mbili, tatu, ana degree kadha wa kadha, lakini anashindwa kufanikiwa kwa sababu hana skills.
Mm. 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 Mm.
Na hizi ndio skills ambazo huwa nazipeleka pia mashuleni. Nawaambia kwamba vijana, japokuwa huko hapa shuleni, kuna maisha baada ya shule. Hapa shuleni mnasoma tu ni kama theory, lakini maisha halisi utakutana nayo wapi?
Mm.
Mtaani.
Mm.
Kwa hiyo kama usipojijengea hizi skills, ina maana wewe kufeli kwako ni kwepesi sana. Ni rahisi sana kufeli na ukaanza kulaumu watu, ukaanza kulalamika sisaidiwi, ukaanza kuona si kwamba watu hawakupendi, hawakupi mitaji.
Mm.
Lakini ukijijengea hizi skills ni rahisi sana wewe kutoboa na maisha ukaona ni rahisi kabisa. Kwenye life skills kuna mfano, kuna leadership skills.
Mm.
Ujuzi wa uongozi.
Ujuzi wa uongozi huo.
Vijana wamelack uongozi binafsi.
Mm.
Penda maisha ya kusukumwa sukumwa. Fanya hiki, fanya kile. Yaani kijana anaweza hata kaona uchafu hapo chini. Hawezi akaokota mpaka aambiwe kwamba jamani, huoni uchafu huo?
Lakini hawezi. Eh. Mm. Mm.
Sijui umeshanielewa. Wana lack sana hiyo kitu. Sasa kama wewe mwenyewe tu binafsi unashindwa kujiongoza na kujisimamia kwenye mambo yako, unaweza kwenda kuongoza ofisi ya mtu?
Mm.
Kwamba nikakukabidhi ofisi nikakwambia sasa ofisi yangu inaomba wewe uwe supervisor, labda anakupa kitengo fulani. Ndo hawa sasa tunakuta ndo wale masupervisors ambao yani wanafelisha kazi za watu, wanafanya vitu kwa wanavyotaka, hawajali hata maadili ya maofisi mengi, si ndio?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu hawana uongozi binafsi, wanataka wasukumwe mpaka bosi aseme.
Mm. Mm.
Mtu bosi asipokuwa around hafanyi kile kitu sahihi, ila bosi akiwepo utamwona tu haraka haraka, yani anajifanya yuko busy.
Mm.
Unajua kuna ofisi unaweza ukaenda wakati bosi hayupo, watu wanajiachia, wanapiga umbea, wanacheka, wanafanya nini, which is hata mimi nimekutana nacho wakati nasimamia kampuni ya yule Mkenya. Yaani unakuta wale wadada wa kwenda marketing sasa, kumarket bidhaa zetu. Ukiwa haupo, kwanza watakuja muda wanaotaka, watafika ofisini, watakunywa chai wanavyotaka, watajizungusha zungusha, umeshawapa transport allowances, wataenda tu watazurura kwenye mambo yao, wanaandika ripoti za uongo, wanaweka wao, si wanajua mwisho wa mwezi wanalipwa mshahara.
Mm.
Yes. Kwa hiyo nilipokuja kugundua hicho kitu, waliniona mnoko, kwa sababu nilikuwa ninasimamia kila kitu.
Mm.
Sijui umeshanielewa.
Mm.
Mtu ameenda kwa mteja, aniambie ameenda kwa mteja gani, namba ya simu, ili nifanye ili nifuatilie kwamba kweli amefika, kwa sababu ofisi inatumia fedha ili iweze kuingiza fedha.
Mm. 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 Mm.
Alafu wewe zile fedha una misuse.
Mm.
Mwisho wa siku hakuna mauzo kwenye ofisi. Na mauzo ndio yanayotuletea pesa sisi tuwalipe mishahara. Mishahara inatoka wapi na wewe ufanye mauzo? Kwa hiyo hapo sasa inabidi usimame na mtu sasa, uanze kuwafundisha uongozi binafsi. Kwamba jamani, msisubirie msukumwe. Msisubirie mwambie fanya hiki. Wewe umeshajua wajibu wako. Kwamba unatakiwa uwahi ofisini, ukifika muda wa kunywa chai ni nusu saa, saa 2:30 unatakiwa uwe barabarani. Kuwa na to do list yako. Kuna watu wanafanya kazi hata to do list hana. Yaani anakuja kazini na mtu, wewe leo unaenda wapi? Hata sijui naenda wapi. Sasa yani ina maana wewe yani umekuja ofisini hujui unatakiwa leo ufanye kazi gani?
Mm.
Lazima uwe na to do list kwamba leo na appointment na mtu fulani, leo naenda kufanya demonstration ya mashine sehemu fulani, au leo
Mm.
kuna mteja mpya naenda kumuona, nimewasiliana naye, au leo naenda labda site nyingine kutafuta wateja.
Mhm.
Kuwa na to do list. Kwa hiyo unagundua kabisa watu wamelack nini? Uongozi binafsi.
Mm. Mm.
Umeona? Hiyo ni skill ya kwanza. Kuna skill ya communication, mawasiliano.
Wasiliana.
Ndio hiyo sasa mtu kujitambulisha tu. Yani mimi wakati nafanyia interview wafanyakazi, yani unakuta msichana anaingia hapo au kijana anaingia hapo, yani hata ile akifika tu hata hajakaa anaanza kwanza kutetemeka. Hapo hajaongea hata neno, hujamuuliza chochote.
Unaona kabisa.
Kuna ile hofu ya kibinadamu ya kawaida. Sehemu yote ukiingia mpya lazima kuna ile hofu fulani. Lakini kuna mwingine yani ile, yani unamkuta ana hofu iliyopitiliza. Basi yote yote 9 10 unamwacha kwanza awe comfortable, unaambia okay relax. Sasa umemwona anatetemeka anaogopa. Okay relax, take your time. Nakupa 5 minutes na nini, ukiwa tayari tu nianze kukuhoji sasa. Kwanza unamuuliza tu, jamani, hebu niambie wewe ni nani? Tunataka tukufahamu wewe ni nani. Yaani kufungua tu ule mdomo, kusema tu hata jina lake ni shida. Kwa hiyo unagundua kwamba vijana wame lack communication skills, hawana ujuzi wa kuzungumza. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo inatakiwa pia mtu ajijengee ujuzi huo communication. Kuna vitabu, kuna unaweza ukawa unahudhuria seminars. Unapokuwa labda yule mwelimishaji anasema jamani, kuna mtu ana swali. Simama kijana, hata uliza swali, hata kama la kizushi, uliza. Ile inakujengea wewe confidence na inakujengea wewe kuweza kujifunza kuzungumza. Hakuna aliyezaliwa anajua kuzungumza mbele za watu, lakini wote tunajifunza. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo ambacho tuna time management, ndio nishazungumzia time management, kuzingatia muda.
Kuwepo kwa wakati mahali unapotakiwa kuwepo.
Tunafeli sana. Mtu unamwambia interview saa 4. Interview, aje kwenye interview saa 4, anakuja saa 5 na huyo mtu anakuomba kazi. Hivi hata kama wewe ni mwajiri, utampa huyu mtu kazi anayekuja hata kama ndio ana zile qualification ambazo ulikuwa unazitaka. Lakini utagundua kabisa huyu ana tatizo la muda, atakuwa anachelewa ofisini. Atakuwa anapoteza appointment na wateja kwa sababu ya kuchelewa. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo mimi nikajikuta naacha wale watu wenye qualification, nachukua ambao hawana qualification.
Yeah.
Nasema hawa nitawatrain mwenyewe. Mimi nilikuwa naajiri watu wa certificate, siajiri mtu mwenye degree mimi. Kwenye kazi ya marketing, kwanza kwenye kazi ya marketing ukiweka mtu mwenye degree, kwanza unakuwa na viburi, kwanza anakuambia mimi napita tu hapa, mimi na kazi yangu fulani. Huyo mtu anakuambia na kazi yake fulani, yeye hapa anapita kwenye ofisi yako.
Anaona kama sio level zake.
Complaints ni nyingi. Mara hiki kimekaa hivi mara. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya nachukua certificate. Wale waliosoma marketing au labda wana kozi ambayo inaendana na nani labda procurement au nini, na wachukua wale wenye certificate au diploma. Alafu na watrain. Na watrain naenda nao kwenye masoko na yani hivyo wananyooka hivi. Sio na wanafanya kazi na unaona outcome nzuri kwenye ofisi. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo time management imewafanya hata vijana wengi wamekosa kazi. Kuchelewa. Interview saa 4 unaingia saa 6. Unatoa excuse. Jamani, sasa kila mtu akitoa excuse, mimi mwenyewe ninayekuja kukuinterview nimewahi.
Na mimi usikute nina matatizo kibao.
Hata mimi nina matatizo.
Yes.
Kwani dunia hii tunaishi, si kila mtu ana matatizo yake. Kila mtu akisema yaweke wazi. Unaona? Lakini wewe umejua una appointment na mtu 2 hours before. Weka mambo yako vizuri. Yani wahi eneo. Angalau hata nusu saa kabla. Au hata umechelewa sana basi robo saa kabla. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo time management pia imekwamisha watu wengi sana kwenye swala la maendeleo au ukuaji binafsi. Kuna problem solving. Watu wengi wanashindwa kutatua matatizo yao. Hawajui jinsi ya kutatua matatizo yao.
Na by the way, hata sio tu matatizo. Ukiweza kutatua matatizo yako na ukatambua kwamba matatizo ya wengine ni fursa kwako, pale ndo pesa ilipo.
Kabisa. Yes. Yaani umeongea kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumza.
Pale ndo kuna hela pale.
Yes. Matajiri wengi hao ukiwaona kina mfano sijui nimtaje sijui nisimtaje, ukimwangalia hata Bakhresa anatutatulia matatizo mengi.
Of course.
Bakhresa usipokunywa maji yake utamsoma, utaangalia TV yake, utatengeneza, utachukupikia nazi yake. Yaani anatutatulia yale matatizo. Sijui umeshanielewa.
Tena siku hizi hatukuni nazi.
Unaona majuisi sijui haya siku hizi sijui ni nazi sijui, yani kila kitu anatutatulia.
Unaenda tu unapewa kadude tu kale. Na anatatua matatizo ya Mtanzania wa kawaida.
Sijui
Yaani Mtanzania yoyote ana afford product yake.
Kabisa. Kabisa.
Na amejitahidi, yani siku hizi hata ka ice cream kale ka Bolcon unapata kajero kapo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuja chukua jero hii hapa.
Yaani kwamba hata kama wewe huwezi ya 1000, ya 500 ipo.
Utanunua tu.
Unaona? Kabisa.
Yaani hela zipo kwenye matatizo ya watu.
Kwa hiyo watu tunashindwa kwa hiyo watu tunashindwa kutatua matatizo yetu. Unajua kutatua matatizo pia ni ujuzi huo.
Mm. Mm.
Sio kila mtu anao huo ujuzi.
Yes, yes.
Kwa hiyo ni lazima tujijengee huo ujuzi wa kutatua matatizo yetu.
Mm. Mm.
Unapoweza kutatua matatizo yako binafsi, ni rahisi kutatua matatizo ya watu wengine.
Yes. Ya watu wengine.
Unaona, critical thinking.
Mm.
Watu wengi hawajui, yani hawana uwezo wa kufikiri beyond.
Mhm. Kwa kufikiri. Mm. Sasa labda tutofautishe hapo kufikiri na mawazo.
Yani ile kufikiri zaidi.
Watu wanafikiria kuwa na mawazo ndo kufikiria.
Hapana, kuwa na mawazo sio kufikiria.
Mm-mm. Kuna utofauti hapo nadhani.
Unaweza ukawa na wazo la kitu fulani, lakini kufikiria tunazungumzia kwamba unapoletewa tatizo, ile kufikiria kwamba nalitatua vipi ndo huko.
Mm. Mm. Mhm. Yes. Yes.
Sijui umeshanielewa.
Eh.
Sasa na hiki kitu mimi nimekutana nacho sana mashuleni.
Mm.
Unajua elimu yetu kidogo, naweza nikasema kwamba, sisemi kwa ubaya kwamba ni elimu mbaya, lakini ni elimu ambayo imemfanya mtoto akariri sana.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja imeondoa ule uwezo wa vijana kufikiria.
Wa kufikiria.
Kwa hiyo inakuwa inawafanya wanashindwa kujitatulia matatizo.
Mm.
Ndio maana vijana unakuta ni watu wa kulalamika tu.
Mm.
Nimenyimwa hiki, nimefanyiwa hiki, nimetendewa hiki. Yaani ni baba yangu asinge nini, baba yangu angekuwepo hai, baba yangu sio angefanyeje.
Baba yangu asingekimbia nisingekuwa hivi.
Yaani unakuta vijana ni lawama, malalamiko hivyo. Kwa sababu gani? Hiyo uwezo wao wa kufikiria na kutatua matatizo yao hawana. Wanafikiria kwamba wapo tu watu wa kuwatatulia wao matatizo yao, lakini kumbe matatizo mengine yako ndani ya uwezo wao. Sijui umeshanelewa. Kuna siku moja, nikupe mfano, kuna siku moja mimi sijui na nature tu ya ualimu, huwa namsaidia mwanangu kufanya homework na nini, mtoto wangu huyu wa pili ambaye nakaa naye. Kwa hiyo kipindi sasa wameanza ile topic ya word problems wakati yuko darasa la pili. Walianza ile word problems, ile unaambiwa kwamba Ana alikuwa na machungwa 6, sijui si unajua ile word problem ile ya maandishi, sio ile ya moja jumlisha moja, ile ya maandishi sasa utatue.
Mm. Mm. Mm.
Labda Juma alikuwa na machungwa 7, sijui na nini, jumla yake na nini. Sijui mimi nimeshanielewa. Nikamuuliza mwanangu. Nikamwambia hili swali, lisome hili swali, akasoma. Nikamwambia hapo unatakiwa ufanye nini? Akaniambia mama, hii ni addition. Kwa nini ni addition? Nikamuuliza, kwa nini unafikiri ni addition?
Mm.
Akaniambia kwa sababu nimeona hapa toto. Yaani kwa sababu ameona ile neno toto, yani mwishoni kwamba anaambiwa jumla ya hiyo ya hayo machungwa ni ngapi, ndio ameona ile toto tu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu, kwa hiyo ulivyoona tu toto ukajua la kujumlisha. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, sikiliza. Wakati mwingine unaweza usipewe neno toto.
Mm.
Sijui umeshanielewa. Unaweza usipewe lile neno toto, lakini lile swali likawa ni la kujumlisha vile vile.
Mm. Toto. Mm.
Unaweza usipewe neno all together, lakini likawa bado swali ni la kujumlisha.
Mm. Yes.
Unaweza labda usipewe neno remain, kwa mfano la kutoa, kama ni swali la kutoa, yeye akiona tu ile remain kwamba what remained, basi anajua hili ni la kutoa. Nikamwambia wakati mwingine maswali yatakuja kwa staili tofauti. Hata hawataweka neno toto, hawataweka neno all together, hawataweka maneno yale ambayo wewe ukiona unahisi kwamba hili la kujumlisha, ukiona unahisi wewe ni la kutoa. Kitu unachotakiwa, elewa swali. Understand the question first. Sijui umeshanielewa. Kwamba Ana alikuwa na machungwa 6. Okay. Na Juma alikuwa na machungwa 7. Okay. Kwa hiyo unaenda sasa kwenye swali kwamba jumla yake ilikuwa ni mangapi, si ndio? Kwamba natakiwa nijumlishe ili kusudi nipate jumla.
Mm. Mm.
Sio kwa sababu umeona neno jumla, umeona neno toto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najaribu, nilikuwa nafanya hivyo ili kujaribu kumjengea ile critical thinking, kumjengea ile jinsi ya kusolve problems.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu pia ile ni word problem kwamba wanatakiwa wasolve.
Mm.
Kwa hiyo nikawa namjengea hiyo, nikawa naenda nayo. Kwa hiyo lazima nikawa nafanya hivyo pia kumjengea reasoning capacity. Reasoning.
Mm.
Kuna mtu unaweza ukamwambia wewe kwa nini umefanya hiki? Hana jibu. Hawezi kureason kwamba kwa nini amefanya kile kitu.
Mm.
Sijui umesha. Kwa mfano wewe nikikuuliza kwa nini Sisi Irene, kwa nini umeamua kuwa na studio?
Ndiyo.
Unabaki like, it's my hobby.
Kwa hiyo kwa kuwa tu ni hobby yako ndio umeamua kufungua studio.
Mm-mm. Mm-mm.
Kuna mwingine anakujibu tu hivyo simple and clear.
Mm-mm.
It's my hobby, najua imekuwa tu ni hobby yangu.
Mm-mm. Kuna mahali tunaenda.
Lakini mimi ninachotaka kujua, kwa nini umefungua studio?
Mm.
Studio ipo kwa kazi gani?
Mm. Mm.
Unataka kusaidia watu gani?
Yes, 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 yes.
Unalenga nini? Ile ndo reasoning. Sasa wengi wana lack. Sasa ukisha lack hiyo, ukuaji wako unakuwa ni wa shida sana.
Mm. Watu actually tena ngoja tena, hata kwenye mahusiano kuna binti unaweza ukakutana naye ukamuuliza, au hata mkaka, kwa nini unataka kuoa au kwa nini unataka kuolewa?
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Anakuambia wazazi wameniambia, au jamii, au nataka watoto.
Wazazi wameniambia anataka watoto. Wengi wanaoa au kuolewa kwa sababu they think wanataka watoto, lakini
Mm. Watoto, yes. Kumbe unaweza ukawa na watoto kama Lightness na hujaolewa.
exactly, kwa nini unaolewa?
Mm.
Yaani lazima ujue sababu ya unachokifanya.
Ni nini unafuata kule ndani?
Unafata nini?
Mm.
Eh?
Mhm.
Kama ni watoto unaweza ukapata hata bila ndoa.
Kabisa.
Wapo watu wana watoto.
Mimi mmoja wapo.
Wapo wakaka wana watoto na hawana ndoa.
Eh. Mm.
Yaani lazima vijana jamani, tujifunze kufikiria kwa nini unafanya hicho unachokifanya, kwa nini?
Ujue kwa nini? Mm.
Yaani tunavyouliza kwa nini, tunataka kujua end result
Ya kile unacho.
ya hicho unachokifanya.
Mm.
Tujue unataka output ya aina gani baada ya kufanya unachokifanya. Pengine leo umeanza kwa udogo, kwa ukubwa baadaye. Unajua mtu anaweza akakuuliza hivyo, kumbe anataka kuwekeza kwenye wazo lako.
Yes. Ndio hiyo sasa. Yaani unakuta mtu ana wazo zuri kweli, lakini akiulizwa kwa nini anafanya hicho kitu, hana jibu.
Hana jibu.
Kwa hiyo unakuta mtu huyo anakosa fursa.
Mtu anasema he, mi naweka hela yangu kwa mtu asiyejua anachokifanya.
Mm.
Hakuna mtu anaweka hela yake.
Kwa hiyo unakosa fursa, unakosa nafasi kwa sababu you don't know what you are doing. Unaona? Eh? Kwa hiyo hiyo pia watu wamekosa ni skill hiyo.
Yes.
Reasoning, critical thinking, problem solving. Ni kitu ambacho ni vitu ambavyo vinazuia ukuaji wetu binafsi katika eneo lolote lile, liwe la kielimu, biashara, liwe la kikazi, chochote kile unachofanya kwenye ndoto, lazima uweze kuwa na hiyo skill.
Yeah. Yes.
Ehe, na ya mwisho, skill ya mwisho ni financial literacy. Financial literacy ndio hiyo mambo ya fedha.
Hapo ndo ugonjwa. Hapo ndo ugonjwa hapo.
Kuna siku nilikuwa nasoma kitabu cha yule Robert Kiyosaki. Alisema kwamba nani, kuna eneo alizungumzia kuhusu kwamba kuna mtu unaweza kukuta ana elimu, sijui unanielewa, na ana professional nzuri, amefanikiwa kwenye hivyo vitu. Kuwa na elimu kubwa ndio ile ana madegree, GPAs nzuri na nini, na unakuta pia kiprofessional amefanikiwa, lakini kwenye mambo ya fedha sasa
Elimu haina uhusiano na fedha ise.
hana hiyo kitu kabisa.
Yaani tena hata wale wenye profession ya kihasibu au bankers au yani havina uhusiano.
Kabisa. Hawana.
Elimuyafedha binafsi na elimu ya darasani havina uhusiano.
Havina uhusiano. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anafanya kazi nzuri tu, lakini ana madeni kila mahali ya kutosha.
Havina uhusiano. Ya kutosha. Yaani anakopa mpaka kwa mtu wa getini mwanangu.
Hivi umenielewa? Kwa sababu nini? Ana lack hiyo skill.
Yes. Yes.
Unaona? Kwa hiyo huwa nasisitiza kabisa, hata nikikutanaga na wamama kwenye events za wanawake ninavyoendaga, nawaambia jamani, anzeni watoto wenu kuwafundisha, kuwaelimisha kuhusu kusave pesa, kuweka akiba. Mnunulie mtoto hata kakibubu. Kuna vibubu vile vinauzwa kwenye ma supermarket mpaka vina makatuni, vina mapicha, vina nini. Mnunulie mtoto. Mfundishe kwamba mwanangu, baba akikupa shilingi 1000, labda umemwomba baba hela ya chipsi, amekupa shilingi 5,000. Usiende ukaimaliza yote kwenye chipsi. Sio, umeshanielewa? Make sure unabakisha hela ya kuweka akiba.
Yes. Yes. Yeah. Nakumbuka mimi mzee wangu kuna nilikuwa form 4 sijui. Nimemaliza sijui form 4 nadhani. Mzee alinipa hela. Hela nyingi by then, yani 50,000 kwa kubwa kipindi hicho.
Yes.
Akanambia nenda kafanye shopping. Nikaenda, nilinunua nguo mimi. Nilinunua yote.
Ukamaliza yote.
Sasa nimerudi nyumbani akaniuliza, nguo ziko wapi ulizonunua? Hizi hapa. Hamna kilichobaki? Nikamwambia nimetumia yote. Tena hata haijatosha. Akanambia mwanangu unakosea sana. Hutakiwi kutumia hela yote.
Hela yote.
Ndio hii tunajenga kizazi ambacho mtu anapokea mshahara leo, kesho hana 100. Ndio inaanzia hapo.
Inaanzia huku. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukianza kuwajenga watoto wako mapema. Mimi mtoto wangu nashukuru nafanya, na kila mwaka huwa tunavunja. Mwaka jana tulivunja akapata 300,000 na ngapi.
Wacha. Wow.
Yes. Huwa naposti hata kwenye mitandao yangu kuinspire watu. Yaani amesave akapata, yani akipewa hela na mjomba wake, akipewa hela labda na shemeji yako, akipewa hela si, yani akipewa hela hatumii yote. Au saa nyingine tu ananiambia mama, mimi naweka tu kwenye kibubu. Nitanunua vitu end of the year, December. Kwa hiyo unamfanya mtoto anakuwa yani anakuwa anapenda kuweka akiba mapema. Kwa hiyo mtoto akikua hivi, akaenda sekondari, akaendelea chuo, mpaka anapofika kazini, atajua jinsi ya kuweka akiba, yani atakuwa anapenda kile kitu. Kitakaa kwenye damu. Yaani unajua ndio maana wenzetu wazungu wanawajengea tabia fulani watoto wao wakiwa bado wana umri mdogo. Kwa sababu ili kitu kije kuwa tabia ni lazima kianze chini huko. Sio, umeshanielewa? Wanasema mazoea yanajenga tabia. Unapoanza kumzoesha, unamzoesha, baadaye inakuja ile inajijenga inakuwa tabia. Kwa hiyo ukianza kumzoesha sasa hivi kwamba mama nataka chama, ndio mtu anaomba chama, unampa 1000 kwa makusudi. Unampima ataenda kutumia yote. Kwa hiyo anaenda kwa mtoto ambaye utaanza kuona kwamba amebadilika kwenye swala la kuweka akiba, umeshamwelekeza ameelewa. Ataenda atanunua chama, nyingine atakuja mama, chenji imebaki. Nidumkize kwenye kibubwe. Kama mimi mwanangu, ala asubiri umwambie. Umempa hela kanunue kitu fulani, akirudi, mama chenji imebaki hii. Nadumkiza kwenye kibubu changu. Anadumkiza, anaenda kwenye kitabu chake na ana kitabu kabisa ambacho cha kuandika amedeposit shilingi ngapi kwenye kibubu. Ambayo end of the year, nimemzoesha. Kipindi cha likizo namwambia Roni, kama hutofanya kazi hapa ndani, hutopata hela ya kusave kwenye kibubu chako. Mwisho wa mwaka umesema unataka lengo lako kanunue nini? Alafu lazima umwekee lengo mtoto. Kwamba vile anavyokusumbua, mama ninunulie hiki, mama ninunulie hiki, mama ninunulie hiki, unaambia chagua kitu kimoja alafu tuweke ni lengo. Tuweke akiba. Mwisho wa mwaka tutanunua hicho kitu. Kwa hiyo hata kama ile hela imepelea kidogo, nitamuongezea pale, atanunua kile kitu, atapata kile kitu.
Lakini anajua kwamba kuna mchakato.
Anaona wow. Anajua kwamba kuna mchakato kwamba nilisave.
Sio akiji tu hivyo out of the blue.
Hisi umenielewa? Kwa hiyo namwambia lengo la mwaka huu, ananiambia mama, mimi I want to buy this. Okay, naambia kwa hiyo lengo ni hili, sawa. Kwa hiyo kila ninapompa hela, yani haulizi. Kwa hiyo ikifika kipindi cha likizo ili pia kumpushi aweze kufanya vishughuli pale ndani. Naambia Ron, hii ni likizo, ni mwezi mzima. Usipofanya shughuli yoyote hapa ndani, hakuna hela ambayo utapata kutoka kwangu. Yaani hakuna hela, hakuna easy money. Na hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa pia tuwafundishe watoto wetu. Hakuna pesa rahisi. Kupewa pewa. Unajua siku hizi vijana wanapenda kupewa pewa. Yaani hajafanya chochote from there, anataka tu umpe bukuteni, bukutani, yaani hajafanya chochote. Sio, umeshanielewa? Simuonyeshi kwamba kwa kufanya vile kwamba kazi za nyumbani afanye ndo alipwe, yaani kwamba namjengea kwamba sijui afanye kazi ndo alipwe, hapana. Yaani namjengea kwamba hakuna pesa inayopatikana kirahisi. Namwambia si unaona hata dada hapa anafanya kazi ndo namlipa. Si unaona anafanya usafi hapa ndani ndo namlipa. Ndo unafanyaje? Mwanangu, hakuna pesa inayopatikana kirahisi. Si mimi mamako unaona naenda kazini. Naenda kwenye biashara zangu. Si unaonaga naenda kwenye event. Zote hizo ni kazi. Kwa hiyo hakuna kazi ya mwanaume hapa ndani wala ya mwanamke. Hakikisha unaosha kweli, unaondoka zako ukirudi unakuta listi, mama niliosha vyombo, mama nilimwagilia maua, mama nilifanya hivi, my money please. Anaandika pale my money. I need my money. Sijui anaandika pale I need my money.
My money.
Kweli hata wewe mwenyewe unaona aibu, unaanza kutafuta hela kwenye pochi. Na ukimpa anakuambia mama, kazi zote hizi. Kweli mama umenipa?
Umelipa kidogo.
Umenipa kweli 2000 mama. Naambia mwanangu leo sina, kaweke hiyo.
Kwa hiyo tayari pia anaanza kupata negotiation skills.
Kesho nitakuongeza. Yes. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo skills zinajengwa. Kwa hiyo kama Irene una watoto unataka kuwajenga, anza sasa hivi mapema wakuwe nayo ile.
Hiyo nimeichukua hiyo.
Itawasaidia sana, umeona?
Hiyo nimeichukua.
Kwa hiyo kwa mfano kama mwaka jana alikuwa anataka baiskeli, alikuwa anataka sio nani mpira gani ule, nimeshasahau, mambo ya watoto ni mengi. Tulisevu mwisho wa mwaka tukabomoa, alipata 300,000 na Tukaenda tukanunua hiyo baiskeli anayotaka, tukanunua nini. This year yenyewe tumeweka lengo jingine ambayo mwisho wa mwaka atabomoa.
Mm.
Hii likizo amefanya kazi kweli, si anajua lengo. Yaani lile lengo ndo linampush yeye kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto wa namna hii atakuwa na hayo mazoea, baadaye inakuwa tabia.
Mm.
Kwa hiyo hata akienda akaja kuajiriwa au akawa na ofisi yake.
Mm. Yes. Kwa hiyo hata katika kila kitu atakuwa anatanguliza lengo huyu kwamba mama tulikuwa tuna lengo alafu tunaachia.
Kwamba naweka lengo mwaka huu na lengo gani ili nilitimize.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo mwaka huu nataka nijenge au ninunue kiwanja.
Eh, eh,
Mama alinifundisha mimi kwamba nikitaka unaanza kuliwekea akiba.
unaanza kuliwekea.
Akipokea mshahara ndio atanunua chakula, majukumu yake kama kawaida.
Yes, yes. Lakini mm, mm,
Namwambiaga, Roni, si unaona mimi nikipata hela, I buy food, I buy nini nini nini, lakini hela nyingine napeleka benki kwa ajili ya ada yako. Na nyingine nakupa wewe unaweka kwenye kibubu.
mm,
Uongo kweli?
mm, mm.
Ndio mama. Kwa hiyo inamjengea skills mtoto bila wewe kujua.
Wow.
Sijui umeshanielewa.
Oh yes.
Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio vinajenga maendeleo au ukuaji wa mtu binafsi.
Mm, mm. Ah, sawa, umeeleweka. Huwezi kuja hapa nisikuulize swali la mahusiano wakati tunafunga kipindi.
Okay, haina shida, niko tayari.
Ah, wakati tunazungumza hapo ulisema kwamba majukumu ya kifamilia. Unajua saa nyingine mtu anaweza wakawa wanaona mtu anachelewa kuolewa au haolewi, labda wanasema hapati watu au hapati nini, lakini kwako wewe nimeshangaa sana kusikia kwamba ni majukumu ya kifamilia.
Au haolewi. Majukumu. Yes, it's true. It's very true. Yeah.
Yaani you sacrificed
Yes. Yaani mimi nimetoka kwenye familia ambayo wazazi wangu mimi tuseme walitengana tukiwa na umri mdogo.
that much. Mm.
Mimi nilikuwa darasa la tatu.
Mm.
Darasa la tatu miaka hiyo, wazazi wangu wakatengana.
Mm.
Japo baba alikuja akawa na mtu mwingine, lakini maisha hayakuwahi kuwa kama yale ambayo tuliishi tukiwa na mama yetu na nini.
Ya mwanzo.
Kwa hiyo maisha yakawa yameharibika, yani yame turn upside down. Na hayakuwahi tena kukaa sawa maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tulilelewa kwa ndugu ndugu. Sio, umeshanielewa?
Mm.
Mimi nikachukuliwa na ndugu mwingine, mdogo wangu anayefuata ndugu mwingine, ndugu mwingine, tukalelewa.
Mm.
Ni kweli walitusaidia, walitusomesha pale walipoweza, walitulea kama watoto, lakini unajua unapoishi mazingira ya watu ambao tuseme sio wazazi wako kabisa pase, kuna vitu huwa vinapungua.
Mm. Mm. Uwajibikaji wao kwako unakuwa sio.
Unapungua, sio ule sawa na watoto wao unapungua.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo kuna vitu unakuwa wewe kama mtoto unamisi na nini na nini. Kwa hiyo nakumbuka kuna mtu wakati kipindi hicho nakuwa sasa, katika wale watu ambao walikuwa wananilea sasa, huyu ni mjomba wangu naweza nikasema, alikuwaga ananiambia kabisa, ananiambia Lightness, sisi tumeamua kukupeleka shule usome ili uje upambanie maisha yako, uwasaidie wadogo zako. Kwa ile kitu ilikaa kwenye akili yangu. Ndio hii inayokuambia kwamba lazima mtoto umwambie lengo la kitu anachofanya ni nini. Kile kitu kitamkaa yule mtoto na kitaingia kabisa kwenye moyo wake ndani, na atakuwa anasoma kweli akijua kabisa kwamba kumbe lengo ni hili. Kwa hiyo natakiwa hili lengo nilitimize. Kwa hiyo nakumbuka siku moja huyo mjomba wangu aliniita. Kipindi hicho unajua tena mambo ukiwa unasoma sekondari, kuna utundu utundu fulani unaanza nini na nini. Siku hiyo aliniita akanikalisha sebuleni. Akanambia, mimi nina uwezo wa kufanya chochote, kukupiga, kukufanya chochote kile. Lakini sifanyi hivyo. Ila usidhani kwamba mimi ninavyotoa pesa zangu labda nakupeleka shule, labda nategemea kwamba nipoteze pesa zangu. Hapana. Nakupeleka shule kwa sababu nakujenga wewe, ili wewe uje uwajenge wadogo zako. Kumbuka wadogo zako haupo nao hapa. Wako kwa watu wengine kule. Na wale ni wadogo zako. Mimi kwetu ni first born, ni mtoto wa kwanza.
Mm, mm,
Ndio maana nikakwambia nilibeba majukumu mapema sana.
mm,
Kwa hiyo nilikuwa nikisoma kwa uchungu kwa sababu nasema kumbe nasomeshwa ili nikasaidia wadogo zangu.
mm,
Kwa hiyo ile kitu ilikaa. Kwa hiyo nikaenda shule mpaka nilipofika advance, nilipomaliza form 6, ikawa tena elimu iliishia pale, nilishindwa kuendeleza pia kwa sababu pia ya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yametokea hapo kati, changamoto mbalimbali.
mm,
Kwa hiyo nikawa elimu yangu imeishia form 6. Kwa hiyo sikuenda chuo, sikufanya nini. Lakini bahati nzuri kwa kipindi kile, ukisoma eka, mimi nilisoma masomo ya biashara.
mm, mm,
Ukisoma eka ilikuwa ukiwa na umemaliza advance huwaga tunapata kazi. Hata wa bank tellers walikuwa kipindi hicho wanaajiriwa wakiwa na elimu ya advance tu, si mnatrainiwa na nini.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo nikaanza kutafuta sasa kazi. Tafuta kazi kwa sababu yeye mwenyewe mjomba wangu akaniambia Lightness, unaona kwamba na Na watu wengi na msafara wa watu nasomesha, kuna watoto, kuna wanini, kuna wanini. Kwa hiyo mimi sitaweza kukuendeleza. Mimi nilipoishia ni hapa, ila kwa form 6 yako hiyo unaweza ukafanya vitu vingine tu na unaweza pia ukapata kazi. Kwa hiyo nikaanza kutafuta kazi. Bahati nzuri nikapata kazi hotelini. Kazi yangu ya kwanza kabisa nikawa accounts, kwenye accounts department, ya department ya mambo ya uhasibu na nini. Kwa hiyo mimi nikawa kama msaidizi pale, natengeneza zile payrolls. Kimingine ndo tunadili na makaratasi tu. Hamtumii kompyuta. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naandaa zile payrolls, naandaa zile food costing, naandaa sijui beverages, sijui nini, vitu hivyo nilikuwa ndo naandaa. Unaona. Kwa hiyo nimekafanya pale kazi kama miezi 8 hivi. Nikapanga chumba. Nikaanza maisha. Niulize nilikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri gani?
22, 22.
What?
Kwa hiyo mimi nilianza maisha mapema sana. Na nikabeba majukumu mapema. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nilivyoona nimekaa vizuri.
Na nimegundua ukibeba majukumu ya kifamilia kwa kweli yanachukua muda wako mwingi, uwazi mapenzi.
Kwanza yani mimi hata kuwa na, yani mimi kwanza wanaume nilikuwa nawaogopa. Yaani kwa mtu anayenijua, kuna kijana mmoja hivi nilisoma naye alikuwa anapendanga sana kunifukuzia fukuzia, kunifuatilia. Mpaka leo waga tukiongeaga na nitaniaga. Ananiambia ni Light ulikuwaga unakimbiaga kimbiaga ovyo tu. Yaani wewe mtu mwanaume asikwambie tu anakupenda umeshakimbia. Yaani nilikuwaga sisimame ni kwa sababu nilikuwa na neno lile la mjomba wangu lilikuwa limekaa moyoni. Kwamba acha mambo ya mambo ya wanaume, utapata mimba, utaishia njiani. Na ukipata mimba mimi nyumbani kwangu sitakuhitaji. Acha mambo ya wanaume. Kuna wadogo zako wana. Kwa hiyo mimi mwanaume alikuwa akinitongoza. Nawaza mimi nasomesha wadogo zangu wananitegemea. Wanahitaji kunitegemea baadaye. Nakimbia. Kwa hiyo kijana waga ananitania, ni rafiki yangu sana, ananitania mpaka leo. Tulikuwa tuko majirani sehemu ambayo tulikuwa tunaishi na tulikuwa tunasoma shule moja. Akaniambia Light ni mimi, yani tulikuwa hata tukikutana dukani hivi, nikikwambia sasa wewe Light vipi? Yaani unavyochukua kile kitu unavyokimbia, basi waga nacheka sana. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya yale maneno ambayo mjomba alikuwa akiniambia. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa naheshimu kwa sababu pia alikuwa kama mzazi wangu, amenilea pamoja na anti yangu ambaye ni mke wake, walinilea na nini, lakini lile neno lilinifanya yani nikawa nimebeba kile kitu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawachukua wadogo zangu huko walikokuwa wanalelewa, nikaamua kuwakusanya.
Kuwakusanya.
Ndio nikaanza sasa kwa nini. Kwa hiyo umri ule wa miaka hiyo 25 mpaka 30, kweli nilikuwa napata wachumba wengi sana. Kama kanisani kwangu nilikuwa nasali, yani wanaume walikuwa wananigombania, yani nilikuwa kazuri fulani hivi.
Mpaka sasa.
Kwa hiyo yani alafu na kujipenda, yani mimi tangu zamani ndo niko hivi, yani mimi sijawahi kubadilika. Niko hivi tangu miaka hiyo, yani huwezi kujua kama nina hela au sina hela. Mimi mtu hawezi kujua kama nina hela au sina hela kwa sababu always niko hivyo. Kuna mtu akiwa hana hela utamjua kwa sababu ya muonekano wake. Kuna mtu akiwa na hela utamjua. Mimi all weather, niwe na hela, niwe na changamoto, niwe na nini, niwe sina hela, huwezi kunijua kwa sababu always utanikuta niko smart. Yaani siwezi nikatoka rafu eti kwa sababu nina shida au nina changamoto fulani nikatoka nje rafu. Huwezi ukanikuta. Niko hivi. Wanaonijua yani hata ambao wataniona watasema. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo ni tuseme nimejiwekea kama ni lifestyle yangu. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo wakawa wananifukuzia fukuzia vile na nini na nini. Sio kwamba nilikuwa sijapata wanaume wa kunioa. Lakini sasa nikawa naangalia wadogo zangu bado wananihitaji. Bado wao wanasoma. Japo mimi niko na form 6 yangu. Sijui umeshanielewa, lakini nikaona kwamba wao wanahitaji msaada wangu zaidi ili na wenyewe waweze kuja kujitegemea. Kwa hiyo ikabidi sasa nidili nao kwanza wao, niwapambanie wao kwanza ili waweze kumaliza elimu zao. Na kweli sasa by the time wamemaliza, kila mtu amepata kazi, mwingine yuko mkoa huu, mwingine yuko mkoa huu, anapambana. Sasa mimi ndo naanza sasa kuwaza, sasa hivi ndo labda naweza nikawa na mtu. Lakini sasa ndo wanakuja watu ambao sio sahihi, yani sio wale uliowadhania.
Tofauti.
Kwa sababu kumbuka umri huu ambao nataka mwanaume, niko matured vibaya, yani niko matured ile kupitiliza. Kwanza naelewa maisha, nimepitia ugumu wa kila aina, naelewa kuna wakati kuna kukosa, kuna kupata, naelewa kuhusu majukumu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mwanaume ambaye atanielewa, yani atabeba majukumu yangu. Sio umeshanielewa, ambaye ataelewa nina ndoto zangu. Sababu nilikuwa tayari nimeshajitambua, ndio ile self awareness tuliokuwa tunaongelea. Nilikuwa tayari nimeshajitambua mimi ni nani.
Na nataka kuelekea wapi.
Mm.
Kwa hiyo I needed a man ambaye tutaenda hivi pamoja.
Mm.
Sasa unakuja unakutana na mwanaume ambaye haelewi. Ukimwambia mimi wadogo zangu ni jukumu langu, itakuwaje wadogo zako ni jukumu lako? Wewe maisha yako ni ya kwako, wadogo zako ni wadogo zako. Kwa hiyo mtu anaona wewe mieyusho. Unajua kuna wanaume, sisemi kwa ubaya, hata wanawake wapo.
Mm.
Kuna wanaume ma selfish.
Mm.
Anataka akiwa na wewe ni wewe.
Mm.
Hataki tena kusikia mambo si mdogo wangu anataka ada, si mambo ya sijui ndugu yangu ni nini, unaona.
Eh, eh, eh.
Sasa kwa sababu mimi tayari nilikuwa na maisha yangu, nikawa naona why nianze kuumizana au kupigishana kelele na mtu wakati ninaweza nikaendesha maisha yangu na bado wadogo zangu kaendelea kuwasaidia.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kuwa single. Sasa by the time yeye ndo ameondoka na nini, ndo unataka mtu, ndo unakutana na watu vimeo.
Mimeo.
Hawakuelewi. Ukimwambia mtu mimi nina ndoto zangu hizi na hizi na hizi, anakuambia huyu mwanamke utafanyaje hivi vitu?
Mm.
Yaani una kwanza, yani mimi nataka attention, nataka mwanamke ambaye atanipa attention.
Mm. Mhm.
Sasa wewe mara unataka uwe na taasisi, mara unataka sio vijana kuelimisha vijana, mara sio unataka. Kwa hiyo unakutana na mwanaume ambaye haelewi. Kwa hiyo unakuta ndo kilichosababisha nifanyeje? Niwe mpaka leo sijawahi kuolewa. Lakini sio kwamba sijawahi kuwa na nimekwambia nina watoto. Kwa hiyo watoto wale sio kwamba wamekuja tu, nimeshawahi kuwa na watu ambao ndio hatukurasimisha, nimeshakuwa nao nikaishi nao kabisa, lakini unaona kabisa sasa mle ndani kunakuwa na mvutano. Unaona? Hawataki kuwa supportive. Unamwambia mtu unataka hichi kufanya hiki, unamuelezea ndoto zako, unaambia mimi nataka kwenye jamii nifanye hiki, nasikia kuna kusudi ndani yangu, kuna kitu natakiwa kufanya. Haelewi. Ni magomvi kila siku. Sasa unaona kuliko nikaua ndoto zangu, sijui umeshanielewa. Bora kila mtu aende njia yake.
Mm.
Kama Mungu amepanga mbeleni tutakuja kukutana, tutakutana, tutaendelea. Kama sio, basi Mungu atanikutanisha na mtu yule ambaye atanielewa, ataelewa hichi ninachokifanya, ataelewa kusudi langu ni nini na atanibeba hivyo kama nilivyo.
Mm. Mm. Mhm. Kama ulivyo. Mm.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea mimi mpaka leo kwa kweli ndoa sio kwamba sina vigezo au sio kwamba mimi ni wife material vibaya mno.
Okay. Mm. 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 Mm.
Yaani vibaya mno. Wife material. Hivi unajua maana ya wife material?
Mm.
Mimi ni wife material vibaya mno. Shida yangu tu ndio hivyo, yani mambo yanakuwa ni mengi tu.
Mm. Mm.
Ni mtu wa kubeba majukumu, ni mtu ambaye yani niko ndani, niko deep sana.
Mm.
Yaani sitaki mwanaume ambaye lele mama yani mimi nimenyooka hivi. Kwa hiyo mule ndani, mle ndani kuna vitu yani unaona kabisa huyu mwanaume.
Right.
Yani hivi unajua unakaa na mwanaume alafu yani wewe ndo unakuwa yani wewe ndo unafikiria zaidi kuhusu familia. Wewe ndo unafikiria zaidi kuhusu pale ndani paweje. Wewe ndo unafikiria zaidi kuhusu yeye mwenzio aka.
Eh, sio mambo yake.
Hivi unajua unakaa na mwanaume umeme unakatika kap. Baby tunafanyeje? Anakuambia baby tunafanyeje? Wakati mimi nategemea wewe ni mwanaume, umeme umekatika, check your phone, angalia unasalio kiasi gani, hata kama una buku mbili. Si umeme unapata unit kadhaa unaweka ya kutusogeza kwa usiku huo, asubuhi kukakucha.
Mm, weka. Eh, eh. Yes. Yes.
Una rafiki, una mfanyakazi mwenzio, una nani? Oya, hebu mimi simu yangu haina hela, hebu nirushie hapo 5,000. Nataka mwanaume akutatua matatizo, sio mwanaume akuniongezea matatizo.
Mzigo. Mm.
Kwamba mimi nawaza hiki, nawaza hiki, nawaza ndoto zangu, nawaza nini, lakini mwanaume tena naye anakuongezea tena mzigo. Yaani hakupunguzii mzigo uliobeba, anakuongezea mzigo uliobeba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona like, sasa si bora nibaki tu peke yangu. Sasa kama mko wawili na mko kwa ajili ya kusaidiana, sio kwamba nimemwachia yeye majukumu yote au mimi kaniachia majukumu yote. No, tunasaidiana. Lakini sasa unakuta yeye, yani wewe ndo unamsaidia majukumu yake mengine kwa asilimia kubwa, yani mzigo unakuelemea wewe peke yako.
Mm. Mm.
Sasa wahi kuwa kwenye mahusiano ambayo unaelemewa.
Na hiyo ndo changamoto tulionayo saa hii kwenye jamii.
Kabisa.
Yaani hiyo wanawake wengi wako vifua vimejaa majukumu.
Kabisa. Mimi nawaambiaga watu siogopi.
Mm.
Nawaambiaga watu jamani, usikae kwenye mahusiano tu kwamba ukaonekana tuko kwenye mahusiano au watu watanijaji mimi sijawahi kuolewa, au watu wakajijaji hivi labda huyu labda ana mikosi.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sometimes sio kwamba mikosi wala nini. Wala sometimes unahitaji hata kuomba Mungu.
Eh, najiepusha matatizo.
Najiepusha tu, mtu anaamua kujiepusha zake mwingine anaweza akasema huyu Lightness mbona mzuri sana, hajaolewa mpaka leo.
Mm. Mm.
Sio kwamba eti nimekosa wanaume. Na sasa hivi niko kwenye mambo ya jamii nakutana nao.
Mm.
Nikienda kwenye ma events huko, namba yani wanakusumbua.
Mm.
Lakini unaangalia kwamba huyu mwanaume anaenda kuniongezea matatizo au anaenda kunipunguzia.
Mm. Au. Mhm.
Sijui umeshani. Kwa hiyo tusiwe na ndoa tu kwa sababu ya kufurahisha binadamu wakati wewe ndani unateketea.
Mm. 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 Mm.
Mimi ilifikaga kipindi yani mzigo umekuelemea, yani unahangaika. Wewe ndo uwaze mtoto sijui nini, kila kitu kinachohusu watoto, wewe ndo uangalie. Wewe sijui ndo uwaze nini, uwaze kile. Yani hivi unajua chakula kimeisha, dada, imefika muda wa mshahara ndo akunini.
Mm.
Bado wewe mwenyewe kuna vitu vyako unataka kufanya kama mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Sometimes unatakiwa hata uende saluni, unatakiwa hata sijui labda ujiweke vizuri, kwa sababu tayari wewe ni bosi pale ofisini.
Mhm. Mm. Mm.
Bosi unavyokuwa mchafu, kazi yenyewe ni za marketing hizi.
Mm. Mm.
Lazima tuwe presentable.
Yes.
Kwa hiyo lazima u dress well, uwe smart.
Mm. Mm.
Unaona? Umeona ka perfume kako unataka labda kununua, unasema ah, mwenzangu labda this time mwanaume ajiongeze.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta sasa wewe unaishi maisha ya stress, mwenzako amerelax tu. Kwa hiyo unatembea unaongea mwenyewe kama yani mwehu, unawaza. Saa nyingine unakopa huku na huku, ofisini uchukue salary advance ili tu kusudi usolve matatizo, lakini mwenzao amekaa amerelax.
Mm.
Anakuambia tu sina hela. Sasa wewe una hela kila siku, lakini mwenzetu unapendeza. Ukirudi umerudi na mashati mazuri, perfume nzuri unayo, ukirudi umekunywa.
Mhm. Mm.
Sijui umesha. Sasa wewe mwenzetu hela ya kunywa unatoa wapi? Mimi sinywi pombe, sifanyi nini.
Mm.
Hela yangu yote unaiona hapa ndani inafanya kazi. Wewe mwenzetu hela ya kunywa, wananunulia marafiki. Kwa hiyo kila siku unanunuliwa na marafiki. Wewe ina maana uwanunulii. Kwa hiyo mnaanza kupishana vitu hivyo vidogo vidogo pale ndani.
Mm.
Mnapishana vitu vidogo vidogo, baadaye unaona ya nini? Nibebe matatizo yangu nimbebe na mtu matatizo yake. Hapana. Kila mtu abebe matatizo yake.
Matatizo yake. Wow.
Yeah.
Jamani, huyo ni LightnessMakondo. Tulikuwa naye hapa na ametupa nondo za kutosha, za kutosha kabisa, na namkatisha kwa sababu ya muda ili tuweze kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo Lightness, utasema namna gani unapatikana kwenye mitandao ya kijamii au namna gani kama mtu anakuhitaji basi anaweza akakupata ukafacilitate training hizo za smartness na nini.
Okay. Okay. Sawa. Mimi napatikana kwanza Instagram. Akisearch tu LightnessMakondo. Akisearch tu @LightnessMakondo itakuja pale account yangu, au Chase Your Dreams Organization. Ukiandika tu pale Chase Your Dreams Organization pia utanipata. Na namba yangu ni 0757102261. Hata Facebook akisearch LightnessMakondo atanipata, kwa sababu hakuna Lightness Makondo mwingine, ni mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo atanipata.
Sawa.
Ikiwa wewe ni mwanamke labda unaandaa tukio, unataka waalikwa wako au event yako, labda unataka mwelimishaji ambaye atakuja kuelimisha masuala ya usafi, afya, muonekano, unaweza ukanicheki. Wewe ni kijana, labda unataka kutimiza ndoto zako lakini hujui uanzie wapi, niko hapa kwa ajili ya kukushika mkono na kukushauri na kukupa njia kwamba unawezaje kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza nikawaambia kwa sasa. Lakini pia wasisahau kufukuzia ndoto zao.
Sawa. Tufukuzie ndoto zetu.
Ndoto zetu.
Kwa hiyo nakushukuru sana wewe kwa muda wako kuweza kutizama kipindi hiki mpaka tumefika mwisho pamoja. Ninaamini haujatoka bure. Naamini umechukua mawili matatu kutoka hapa na yachukue basi kayafanyie kazi ili yaweze kukusaidia. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, hii ni FixYou, na kama ndo mara ya kwanza basi umetujoin, hakikisha una subscribe, hakikisha unaweka notification ili tunapoweka kipindi uweze kukiona ukiwa wa kwanza. Zaidi ya yote waambie na wenzako, bwana, huku kuna FixYou tunapataga nondo za hatari. Walete ndugu zako, tuwe familia moja, tuweze kusongesha gurudumu pamoja. Tukutane tena kwenye episode ijayo.